Uchunguzi wa miili sita ya watu waliokufa katika chumba cha hoteli ya kifahari kwa Bangkok umebaini kuwa cyanide imepatikana katika damu ya wote, BBC News imeripoti. Kulingana na uchunguzi wa awali wa baada ya kifo, madaktari wanasema hakuna sababu nyingine inayoweza kuelezea vifo vyao isipokuwa cyanide. Lakini wanafanya uchunguzi zaidi ili kubaini ukali wa kemikali hiyo hatari na kuondoa uwezekano wa sumu nyingine yoyote. Wapelelezi wa uchunguzi wa kitaalamu awali walipata mabaki ya cyanide kwenye vikombe vya chai vilivyotumiwa na waathiriwa, wote wakiwa ni wenye asili ya Vietnam. Polisi wanashuku kuwa mmoja wa marehemu alikuwa mhusika nyuma ya sumu hiyo na alichochewa na kukabiliwa na deni kubwa. Midomo na kucha za waathiriwa zilikuwa zimegeuka na kuwa rangi ya zambarau, ishara ya ukosefu wa oksijeni, wakati viungo vyao vya ndani vilikuwa na wekundu wa damu, ambayo ni ishara nyingine ya sumu ya cyanide, alisema Profesa Konikiat wa idara ya tiba ya uchunguzi katika chuo kikuu cha Chulalongkorn. Daktari Chanchai Sitpunt, mkuu wa kitivo cha tiba, alisema bado wanahitaji kujua kiasi cha cyanide kilichokuwemo kwenye damu ya marehemu. Lakini kutokana na kile tulichogundua kutokana na uchunguzi, kutokana na ukaguzi wa viungo vya ndani, kutokana na kugundua cyanide kwenye damu wakati wa uchunguzi wa awali, hakuna sababu nyingine inayoweza kusababisha vifo vyao isipokuwa cyanide, aliwaambia waandishi wa habari. Maiti hizo sita ziligunduliwa na wafanyakazi wa usafi katika hoteli ya Grand Hyatt Erawan jijini Bangkok mwishoni mwa siku ya Jumanne. Wapelelezi wanaamini walikuwa wamekufa kwa kati ya saa 12 hadi 24 kufikia wakati huo. Waziri Mkuu wa Thailand Srettha Thavisin aliamuru uchunguzi wa haraka kuhusu kesi hiyo, akisisitiza kuwa vifo hivyo vilitokana na suala la kibinafsi na hakukuwa na dalili za hatari ya umma. Polisi wameanza kuunganisha vipande vya kile kinachoweza kuwa kilitokea. Wawili kati ya waathiriwa sita walikuwa wamemkopesha mamilioni ya baht za Thai mmoja wa marehemu kwa ajili ya uwekezaji, mamlaka zilisema. Baht milioni 10 ni sawa na karibu dola za Kimarekani 280,000 ambazo ni zaidi ya milioni 743. Mapema Jumatano, naibu mkuu wa polisi wa Bangkok aliwaambia waandishi wa habari kuwa watu hao waliingia katika hoteli hiyo kila mmoja kivyake mwishoni mwa wiki na walipewa vyumba vitano, vinne kwenye ghorofa ya 7 na kimoja kwenye ghorofa ya 5. Walikuwa wamepangwa kutoka Jumatatu lakini walishindwa kufanya hivyo. Wanne kati ya waathiriwa ni raia wa Vietnam ambao ni Thi Nguyen Phuong mwenye miaka 46 na mume wake Hong Pang Tan mwenye miaka 49. Wengine ni Thi Nguyen Phuong Lan mwenye miaka 47 na Di Trau Pu mwenye miaka 37. Wengine ni raia wa Marekani Sherin Chong mwenye miaka 56 na Dang Hung Van mwenye miaka 55. Polisi wanasema Jumatano mchana waathiriwa wote sita walikusanyika katika chumba cha ghorofa ya 5. Kundi hilo liliagiza chakula na chai ambayo ililetwa chumbani karibu saa 8 mchana saa za huko na kupokelewa na Bichong ambaye alikuwa mtu pekee ndani ya chumba hicho wakati huo. Kulingana na naibu mkuu wa polisi, mhudumu alijitolea kutengeneza chai kwa wageni, lakini Bichong alikataa. Mhudumu alikumbuka kuwa alizungumza kwa sauti ndogo sana na alikuwa wazi kuwa na msongo wa mawazo, mamlaka zilisema. Mhudumu huyo baadaye aliondoka chumbani. Wengine walikusanyika ndani ya chumba kwa vipindi tofauti kati ya saa 8:03 na saa 8:17 mchana. Hakuna mwingine anayeaminiwa kuingia chumbani isipokuwa wale sita waliokuwemo ndani, na polisi wamesema mlango wa chumba hicho ulikuwa umefungwa kutokea ndani. Polisi wanasema hapakuwa na dalili za mapambano, wizi au kuingia kwa nguvu. Walikuta mabaki ya cyanide katika vikombe vyote sita vya chai. Picha zilizotolewa na polisi zinaonyesha sahani za chakula ambacho hakijaguswa zikiwa zimeachwa kwenye meza ndani ya chumba, baadhi yake kikiwa kimefunikwa kwa plastiki. Ndugu waliohojiwa na polisi walisema Thi Nguyen Phuong na Hong Pham Tan wanandoa walikuwa na biashara ya ujenzi wa barabara na walikuwa wamempa pesa Bichong kwa ajili ya kuwekeza katika mradi wa ujenzi wa hospitali nchini Japan. Polisi wanashuku kuwa Bwana Tran, msanii wa mapambo anayefanya kazi na Danang, pia alikuwa ametapeliwa kufanya uwekezaji. Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.